Kilimo cha mpunga eneo la Mwea. Rangi ya kijani inaashiria kilimo kimenawiri. Hii imekuwa taswira ya hapa kwa miaka mingi ambayo imefanya eneo linalolimwa mpunga kuongezeka kutoka ekari 65 hadi ekari 30,600. Sehemu hii inaongoza kwa kilimo cha mchele aina ya pishori, lakini sasa kilimo hiki kimo hatarini. Kwa muda wa miaka miwili sasa, kumeshuhudiwa aina ya konokono anayejulikana kama golden pinkish ama orange yellow flesh, walio na uwezo wa kuharibu mpunga kuanzia siku ya kwanza hadi ya 7 baada ya kupandwa. John Gichuki ambaye ni mkulima wa mpunga hapa alituarifu kuwa konokono huingia mashambani kupitia maji haya wanayotumia kwa kilimo. Konokono ambao sasa ni kero kwa wakulima na wana uwezo wa kuharibu mpunga uliopandwa kwa asilimia 80.
According to our basic mathematics, what we usually do in the farm here in Mwea, the production cost has increased between 30% and above because of these snails.
Japo mashamba haya yanaonekana kuwa ya kijani, imeripotiwa kuwa konokono hao wanasemekana kuletwa na watafiti wasiojulikana katika eneo la Tebere na Ndekia wamesababisha uharibifu mkubwa.
Once the snails have eaten the plant, it has reduced the number of plants which are in the field. So even the production has gone down.
Konokono hawa wana ngozi ngumu na inayofanana na tope na ni wakubwa kuliko konokono wa kawaida, na mayai yao ni ya rangi ya waridi. Ni rahisi kudhania mayai yake ni aina fulani ya matunda. Vincent Kipngetich, mtafiti katika idara ya kilimo na unyunyizaji mashamba ya Mwea Miadi, anasema kuwa konokono hao hupatikana katika mataifa ya bara Asia na wana uwezo wa kuharibu eneo zima la mpunga.
This is actually the first time that these pests are being reported in Africa, because initially they are known to be natives of the Asia. We all know that Asia grows a substantial amount of rice in the world. These pests are actually referred as one of the most highly invasive species. In that I mean it is able to spread so fast within a short period.
Aliongeza kuwa konokono hao wana uwezo wa kujificha chini ya mchanga kwa muda wa miezi 6 na hivyo ni changamoto kuwadhibiti.
That is why for the last 2 years, when it was reported in a section called Tebere, a small section called Tebere within the scheme, it has been able to spread to currently now the whole scheme. Farmers within Tebere section reported even up to 92% when we visited, 92% damage, which forced them actually to retransplant.
Wakulima wanauziwa dawa za kuua konokono ambazo hawana uhakika wake, ila lisilobudi hutendwa.
Kuna kampuni ilikuja ikatuambia kuna dawa ya makonokono. Tukipiga na pumps up tukispray haikufi.
Kwa hivyo tunaomba serikali itafute hii dawa ya kupiga hii konokono ndio tusaidike, sababu hata kama iko ndani ya mchele inaharibu mchele, na pia sisi tunaingia huko kwa maji itatuharibu.
Ili kudhibiti hali, KEPHIS, mamlaka ya taifa ya kunyunyiza maji na mashirika mengine yamewashauri wakulima kutumia mbinu mbadala kama vile kuokota konokono hao mmoja baada ya mwingine.
Once I pick them, where do I dispose? Yeah, I dispose them where I keep them, so they are not guaranteed that they will die.
Tukaambiwa mtu akipata anaokota na debe, anaokota na gunia, anaweka gunia. Hata kuna siku tuliweka gunia, mtu anaweka gunia mbili, anaweka barabara. Sasa halafu hizo makonokono ziko na manyumba, mashelo. Ukikanyanga hivi unadungwa. Na unajua kundungwa hiyo ni kama poison. Na watu wengine wanatembea huku bila viatu.
Unaona sasa huyu hana kiatu.
Njia nyingine wanaoshauri wakulima ni kutumia panya, bata au siafu kuwamaliza.
Ukileta siafu lazima ukuje na kitu kinanuka ndio siafu isikuje. Kama makondobia, kama tuseme kama metura ya huko kwa mabuseli. Ndio sasa mkiwa kwa hizi mabadi ndio dhuraku itoke. Unajua dhuraku inatokanga huko chini kwa mchanga. Ikija ikichomoka hivi na hizo dhuraku hizo zikikuuma, ai wewe hata unajua dhuraku inaingilia kwa hapa kwa rongi. Inaingilia ikifika hapa inakuuma. Unao sasa ni mashinda ingine.
There is that risk of reducing even more when I impose those ducks.
Panya inazaana haraka sana. Unaona unaweza kuta kwa shimo moja panya ako na watoto 20. Just imagine. Nao 20 waingia kwa shamba yako, si watafagia?
Kwa wakulima hilo ni kama kuteka maji kwa kutumia ndoo inayofuja.
I cannot work the same places here. Otherwise, when they get there, I'll be one of the victims.
Unaona hata mingine ni kubwa, twingine tulikuwa tudogo kitabu hapo mbeleni, lakini hii mwisho mwisho ikawa hata ni manono. Hata kuna mahali pengine nisikia kuna kulio hii makonokono. Nashindwa tuokote hii makonokono tupeleke huko tupate pesa.
That this pest have been reported. We've had several meetings and consultations where we've actually come up with a management strategy to ensure that our farmers continue to crop and they do not lose hope.
Wakulima wanasema kuwa mbali na konokono kupelekea gharama ya kilimo kupanda, bei na mbegu za mbolea ni tishio lingine kwa kilimo hiki. Wenye kusaga mpunga wanalalamikia ongezeko la gharama ya uzalishaji mchele.
Mchele iko juu, tunanunua mchele juu, tunauza bei ya juu, naye wale wana makastoma wananunua wanalalamika, wanasema mchele iko juu. Kwa hivyo njaa iko.
So we buy that rice at a high price, and now we are forced to sell at high price. And when we sell at high price, the farmers, our consumers order little as compared to there before.
Huku taifa likikuza chini ya asilimia 20 ya mchele unaotumika humu nchini, zaidi ya asilimia 80 ya mchele huingizwa nchini. Uigizaji huo umeathiri soko.
Sisi our production hapa inakuwa a bit expensive, hivi kwamba wale wanatushinda ndio wanauza mchele mingi kutuliko, kwa sababu mchele yao inaingia hapa kwa bei rahisi.
Tunashindwa kucompete na hiyo product kutoka nje kwa sababu wanaleta ikiwa tax free. Sisi tunataksiwa kutoka pale kwa kilimo mpaka mahali pa kusaga.
Kiangazi kinachoshuhudiwa humu nchini kufuatia ukosefu wa mvua na misimu kadhaa na uvamizi wa konokono ni baadhi ya mambo yanayofanya hali kuwa ngumu zaidi kwa wakulima. Aidha, maswali walionayo wakulima wa hapa ambayo wanatafuta majibu ni nani alileta konokono hao katika eneo hili na kwa nia gani? Na je, kuna uwezekano kuwa kuna njama ya kusambaratisha kilimo cha mpunga ili watu fulani walete mchele nchini kutoka nje, au ni mpango wa kuleta dawa za kunyunyizia mimea ili wafaidi? Kulingana na wakulima, hii siyo changamoto kwa kilimo chao pekee, bali pia usalama wa chakula humu nchini. Wanahoji kuwa mengi yanapaswa kufanywa tena kwa dharura ili kudhibiti hali. Dan Kaburu, K24, kutoka Mwea katika kaunti ya Kirinyaga.